Country. Yesterday, we witnessed the high level of lawlessness in the history of our country. Businesses were raided in by goons, by thieves, looted, various government buildings torched, government vehicles torched. While this was happening, the police watched helplessly because their hands are tight. They cannot do anything. The Constitution gives them powers to protect life and property, but they cannot do so. Criminal gangs no longer respect our police officers. They do so because the guns they hold are just toys. They can't use them. The courts have gagged them. While the Directorate of Criminal Investigations are allowed to carry out the operations undercover without wearing police uniforms, we have a court order that requires all police officers during demonstrations to wear police uniforms. That impairs on their operations to secure our country. So the question that begs is, what is the role of police in protecting life and property? While we agree that protesters must be given police security, but immediately the protesters changes from being peaceful demonstrators to criminal gangs raiding shops, destroying properties, then they should be treated as such, and the police should be allowed to do a judgment when their life is threatened, when the protesters who have become now thieves are looting properties, and the police should not be gagged on what to use the equipments that they have. An African police officer is feared because of their ability to use their gun. By the moment you gang a police officer from using their gun, even you endanger the life of police officers themselves, and they cannot do anything. We want to make it clear today that the police must be properly resourced to protect the properties of Kenyans, the business people of Kenyans from looters. And we are also demanding the immediate arrest of our former impeached deputy president, who has been on record sounding drums of war, inciting our young people against those who do not subscribe to his political ideology. The fact that most properties that were destroyed were from central Kenya, where it is perceived to be his stronghold to entrench his tribal tag, it is a clear indication that our former impeached deputy president has been mobilizing resources and mobilizing goons to descend on government properties and to particularly target those individuals, those businesses that belongs to people whom doesn't subscribe to his stupid political ideology. The law must be applied the same, regardless to whether the breakers of those laws are the rich people who live in the castles or the paupers who live beneath the bridge. The law must be applied equitably, in a fair manner, and to everybody. So we are calling upon the arrest of our former deputy president, who have been funding criminal gangs who have infiltrated the peaceful Gen Z demonstrations to loot properties, maim people, and injure Kenyans.
Or you want to do the Swahili version first?
Asante. Mimi ni mama county wa Trans Nzoia County. Mimi naitwa Lilian Siyoi, mama county wa Trans Nzoia. Na mimi ningependa tu kukashifu lile shirika la haki ya kibinadamu, kwa sababu tumewaona sana wakitetea haki za wachache wakiwacha haki za wengine. Na leo tu nataka niwaulize swali, haki ya Wanabiashara ipo wapi? Kwa sababu hii si mara ya kwanza wameporwa mali yao wakati ambapo tuko na maandamano, na hakuna fidia ile ambayo wanapewa baada ya kama zile demonstrations zimefanywa jana. Haki yao ipo wapi? Nimesikia pia makanisa yakitetea hii mambo ya demonstration, wakisema iwe peaceful. Lakini tangu tuwe na demonstration kwa historia ya Kenya, sijawahi ona demonstration ambayo imekuwa peaceful hata moja. Ni lazima tu wakora watatake advantage na wale wezi wataingia kwa maduka za watu na wavunje. Na kwa mara nyingi tunapata maduka nyingi zimefungwa. Kama jana ungetembea hapa town, maduka nyingi sana zilikuwa zimefungwa. Hiyo ni uchumi wetu tunaharibu. Hiyo ni biashara za watu tumelalisha. Hawa ni wazazi ambao wanategemea hizo biashara, jana wamefunga. Haki yao iko wapi katika hii nchi yetu? Haki ya polisi ipo wapi? Polisi wameumia, hakuna mtu yoyote wa kuwatetea. Hawana any union ambayo inatetea polisi. Hii nchi tunaelekea wapi ikiwa kila mtu atakuwa mtetezi ya wahalifu? Sasa hivi arrest zote kwa hii nchi yetu ya Kenya inaitwa abduction. Mtu anafanya makosa, akishikwa na polisi inawekwa kila mahali ya kuwa mtu amekuwa abducted. Ili hali kuna makosa ile ambayo amefanya na ameshikwa kihalali. Polisi sometimes wakati wameenda ku arrest wanapata danger. Their lives is put in danger. Who is taking care of these police officers? Na ndio sababu tunaona ni kama hii nchi inaenda ikiharibika. Na hatutakubali kama viongozi kupoteza nchi yetu. Na ningewaomba nyinyi kama wananchi, tusikuwe tunatetea uhalifu tu. Wacha tuone uzuri wa hii maandamano ni ipi. Kama tunasema kaa jana walikuwa na commemorate dates zile ambazo zilifanyika last year. Tumekuwa na vifo nyingi zile ambazo zimefanyika. Haswa kama 2007, 2008 ni makovu ambayo hatungetaka kukumbuka hata kidogo. Watu waliuawa more than 1600. Tungesema every time maovu yamefanyika, tukue tunafanya commemoration. Sisi kama nchi tutawahi fanya kazi lini? Vijana wetu Gen Z wamesema kazi ndio shida, ajira ndio shida. Hii serikali ya William, niseme kama ile ya last time, the last government, internship walikuwa wanaandika 10,000. This government ime increase the number. Walimu wameandikwa. Tumekuwa na job creation kwa through Nyota, ile ambayo imepea youth opportunity. Labda hatujaweza kufikia kila mmoja, lakini kila serikali ipewe wakati one step at a time. Tumeanza na hii, next time tutafanya ingine, na mimi ningependa tu kuomba rais aweze kupewa time ili aweze kufanya kazi. The more tunafanya demonstration, the more tunaharibu nchi yetu. Kama sasa vitu zile ambazo zimeharibiwa huku, nimeona mawe zimetolewa, barabara zimeharibika. Hiyo ni pesa ambayo tungekuwa tumeallocate kufanya vitu vingine vipya kwa budget ijayo, lakini sasa ni kama tunarudi reverse, tuweze ku repair zile vitu zile ambazo ziliharibiwa. Kwa hivyo nataka kuwaomba haswa hii shirika la Human Rights, ni kama hamtetei haki ya kila mwanadamu, muko na specific people wale ambao mnatetea, na hatutakubali. Itabidi either mtetee rights za Wakenya wote, wanadamu wote, ama mubadilishe jina ya utetezi wenu, kwa sababu ni kama si utetezi wa haki za kibinadamu anymore. Asante.
I also want to add my voice to what has been said by my colleagues. What we witnessed yesterday, which was supposed to be a peaceful protest commemorating the lives that were lost last year, turned into further loss of lives and property. We do not know why we have descended so low that we have allowed the political class to infiltrate otherwise peaceful Gen Z protests that is supposed to communicate something. We have woken up this morning to further loss of lives, to more destruction of property. We do not know whether next year again we will want to commemorate the lives of the people who died yesterday. And it goes on and on and on. What we witnessed yesterday, police stations being burned, even business people owned by the Gen Zs themselves downtown were raided. We saw even civilian guys fighting with the police who are only carrying a rungu.
And we also saw even one policewoman who was actually almost being killed, though eventually rescued by the people. We have a country to live in. We have a country to protect. And all I want to urge our young people, do not allow the political class to continue to misuse you. Those who are of a different opinion about this particular regime of William Ruto, they have a chance to actually exercise their right during elections, which is in 2027. This country will not set a precedent of people marching to State House or purporting to march to State House to evict an existing president, because even the next one who will come will actually get into that. And we do not want to descend into chaos. You will note that in the run-up to yesterday, there has been a campaign for peaceful protests until the last day when it turned from peaceful protest to a march to State House. And there was a great attempt, and I want to thank the police officers who actually exercised a lot of restraint yesterday, because we would have had much more casualties if we have people who are going into police stations and beginning to burn it. An incident happened in Nyeri where even those who are working on the stadium, innocent workers, watu wa mjengo, who are building a stadium that the people of Nyeri have actually been asking for, were actually frog marched out of the site and told not to continue with the work. All we are saying, we have a country to build. People can have divergent views, different. We want to thank other peaceful Kenyans who stayed away, who kept to their houses, and who commemorated that very day in their own way. And all we are saying, we want all the perpetrators who torched people's businesses, who torched the police stations, to be fully arrested and arraigned in court, including the people who are funding them, people who are inciting them. We must have a peaceful country. Thank you.
Okay, sawa. Okay. Asanti sana. Nami pia nataka kusema jambo moja ama mbili. Jambo ambalo lilifanyika jana ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu ndio kama nchi tuko na sheria ambayo inatukubalisha kwenda kufanya maneno ya demonstrations na inakubalika kwa sababu iko kwenye katiba. Lakini unapoona sasa sheria ile inatumika vibaya na watu wanaingililia kati na kuanza kupora mali ya watu, ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu hawa ambao wanaporwa ama ambao wanapora mali ya watu ni vijana wetu ambao wametumwa na watu fulani ili waweze kuharibu mabiashara za watu. Sisi tunaomba vijana wetu au wa Gen Z, ni vizuri kujitokeza, ni vizuri kuomboleza wale ambao waliofariki mwaka uliopita, lakini pia tujue ya kwamba wakati tunaomboleza tujichunge na watu ambayo wanasiasa ambao wanataka kuchukua advantage na kuingililia kati na kupora mali ya watu. Ni jambo la kusikitisha kwa sababu hawa ni watu ambao wanang'ang'ana, wanatoa pesa, wanakatwa ushuru ili barabara zikaundwe, ili tukapate masomo kwa watoto wetu. Lakini mimi nilisikitishwa sana kwa jambo la ambalo lilifanyika jana, na naomba vijana wetu waweze kutulia, waweze kutuwia radhi sisi kama viongozi wao. Kama kuna jambo lolote ambalo wako nalo linawasumbua, tuko tayari kuwasikiza, tuko tayari kukaa chini na wao ili tujue shida zao ni zipi, tuweze kutatua shida zao. Lakini tunaomba serikali na tunaomba polisi waweze kufanya kazi yao, wasitishwe na mtu yeyote. Jana niliona polisi wakipigwa, tuliona polisi wakitupiwa mawe. Polisi ako na bunduki lakini hawezi tumia bunduki yake kwa sababu ya kuogopa wale watu wa IPOA. Sisi tunaomba nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Nchi tunayo ni nchi moja ambayo inaitwa Kenya. Tunaomba Wakenya wote tuweze kuishi kwa amani. Uchaguzi uko 2027. Hapa katikati hatuna uchaguzi wowote. Wale ambao wanataka kujiandaa kwa uchaguzi wa 2027 wangoje 2027. Kwa sasa hivi tuko na rais ambaye ni William Ruto. Tuko na viongozi wale walichaguliwa, wape nafasi waweze kufanya kazi. Maneno ya hate speech, maneno ya kutupiana maneno machafu, kutupiana siasa ambazo hazifai, tuache.
Tuweze kushirikiana, tufanye kazi pamoja, because tuko na only one country called Kenya. Nchi hii ikichomeka, hata wale vijana wetu wa Gen Z, they'll go down in history. Hatutakuwa na amani pahali popote. Kwa hivyo tunaomba vijana wetu kuja, tusemezane, tusikizane, tuelewane, kwa sababu sisi kama viongozi wenu tuko tayari kuwasikiza, tuko tayari tusonge pamoja kama nchi. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, ni kuambia tu ya kwamba vijana njoo tufanye kazi pamoja, tushirikiane na tuko tayari kuwasikiza. Lakini wale wakora ambao wengine walienda mpaka kuiba mabenki, wanajaribu kuiba benki, wengine wanaiba supermarkets kule Nyeri na kwingine Githurai, tunaomba ya kwamba serikali na polisi wachukulie hatua, washikwe na kuwekwa korokoroni. Asanteni sana.
Kiongozi na pia kama mjumbe kwamba ile kitu tunaomba Kenya hii ni amani. We want peace in our country. We want our country to remain cohesive. We want our nation to move forward. Mambo yenye yalifanyika jana ni mambo yenye inaweza vunja nchi yetu, inaweza fanya nchi yetu iende kwa barabara ingine. Kwa hivyo kama viongozi tungependa kusema ya kwamba we understand the challenges that we have as a country. And it is in every country, not even Kenya alone. And it is everywhere. We understand those challenges, but there are methods and routes that people normally use to solve those challenges, not the route that we saw yesterday. So mimi mwenyewe tu ningependa kusema ya kwamba tunataka amani Kenya hii. Tunataka kuendelea vizuri. Mwaka wa 27 tuende election. Kama kuna mahali yenye labda inafaa kurekebishwa, hiyo ingojee mpaka election time ndio turekebishe. And this is not the first time maybe tukuwe na hii shida. Tulikuwa na hii shida 92, but you see it was because of the dictatorship at that time kwamba tulikuwa tunataka kubadilisha katiba, and that was what came to the change of section 2A. That one was understandable. In 2007 also there was a problem, and that is why it led to the change of the constitution. But today we are not understanding why exactly people are trying to break this country. And yet we have an election that we can express our views, we can express our displeasure. The election is coming in 27. So in the meantime, let us make this country cohesive. Let us live our country as a cohesive country. Even now sometimes, kama mimi binafsi, sometimes ninakuwaga na shida na labda polisi, but you see when IPOA took over kuinvestigate, we are waiting for the results. Na wamepeleka watu kotini, na hiyo ndio tunataka, watu wapelekwe kotini, maneno isuluhishwe huko, sio kusuluhisha kwa street, kuvunja mali ya watu, kuharibu nchi na kuifanya nchi yetu, putting our country in the brink of collapse. Yangu mimi tu ni kusema tungojee matokeo ya kotini kwa mambo zingine. Mambo zingine tungojee election ikuja 27, we do an election, then the people of this country can determine what they want. Lakini kujaribu kuvunja serikali hapa katikati, I think that one is trying to use unconstitutional means to achieve political ends. And I think that one is hard to achieve. So mimi nataka tu niseme, let our country remain at peace, let us have peace, and let us use the constitutional means to achieve whatever we want to achieve. Thank you.